Amina.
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 Ndio, kama ilivyo kawaida, tunaanza tena kwa kusikia neno la Mungu. Tunazingatia neno la Mungu kusudi neno la Mungu ndio njia na ndio taa na ndio mwanga na ndio njia yenyewe inafanya mtu kupatana na Mungu wake. Amina.
Amina.
Kumbe basi tulitoka kwa nyumba zetu kusudi tukusanyike mahali hapa ili tupate kueleweshana au kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu au tupate kujua neno la Mungu linatuambia nini kwa siku ya leo. So ningeomba sana kwa msikilizaji yeyote yule apate kweli kutega sikio lake la ndani kusudi neno linaposhuka likashuke akalishike na kulitimiza, kwa sababu neno la Mungu linasema msiwe wasikilizaji tu, msiwe wasikilizaji wa neno tu, bali watendaji. Usikie na kutenda, yani usikie na kutimiza. Kama neno linasema usi, na wewe usi. Kama neno linasema u, na wewe u, ufanye yani. Amina.
Amina.
Tasoma kitabu cha Mwanzo 5:1 yake, twende. Mwanzo 5, tusonge.
Tunasoma kitabu ni cha Mwanzo 5:1 yake.
Ndiyo.
Nasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Soma nani?
8:1.
Ndiyo.
Nasoma kitabu ni cha Mwanzo 8:1 yake.
Ndiyo.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye.
Mwanzo 15:1 yake.
Mwanzo 15:1 inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu.
Ndiyo. Baada ya mambo hayo kulikuwa na mambo fulani yenyewe ilikuwa imetendekanga kule nyuma. So wanasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham. Likamjia nani?
Abrahamu.
Abrahamu.
Abrahamu ama Abraham.
Abrahamu.
Juu kuna tofauti kati ya Abrahamu na kuna tofauti kati ya Abrahamu na Abrahamu. Ni watu wawili tofauti. Kuna Abrahamu, Abrahamu na Abrahamu. So pale unasoma nani? Unasoma Abrahamu ama Abrahamu?
Abrahamu huyo wa pili.
Abrahamu.
Ndio.
Tunaachana na Abrahamu. Lakini ukumbuke Abrahamu ndio Abrahamu, Abrahamu ndio Abrahamu. Kama vile kulikuwa na Yakobo na Israeli. Israeli ndio Yakobo na Yakobo ndio Israeli. Amina.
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 Pale pale kwa Abrahamu kuna habari ya Sara na Sarai.
Sara.
Watu wawili tena tofauti. Abrahamu ni bwana wa Sarai na Abrahamu ni bwana wa Sara. Amina.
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 Unapaswa kujua juu mimi nawazia kama hujaijua kitu kama zile. Hujaijua kama kuna Abrahamu ndio bwana wa Sara na Abrahamu ni bwana wa nani? Wa Sarai. Lakini ni watu the same. Lakini majina inakuja kulingana na vile wewe uko. So Abrahamu alimuoa nani?
Sara.
Sara. Abrahamu alimuoa nani?
Sarai.
Amen.
Amina.
Lakini alianza kuwa Abrahamu. Ndio anakuja anakuwa nani?
Abrahamu. Alianza kuwa Abrahamu. Alikuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu. Kuna vitu zingine zilifanyika ndio akakuwa nani? Abrahamu. Naye Sarai alianza akiwa Sarai, mke wa Abrahamu. Kama Abrahamu anabadilika kuwa Abrahamu, naye Sarai vile vile akabadilika kuwa nani? Sara. Amen.
Amina.
Amina.
Biblia ni mafundisho. So tutakueleza au inafaa kufundisha Abrahamu ama Abrahamu manake nini na kwa nini jina lake libadilike likuwe Abrahamu. Sarai manake nini na Sara manake nini? Sarai ni nani na Sara ni nani? Tuende?
Nitarudia Mwanzo 15:1.
Ndio.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu.
Baada ya mambo yale, neno la Bwana likamjia Abrahamu,
Akamjia Abrahamu katika njozi likinena,
likakuja katika njozi. Njozi manake ni? Nani mwenye anajua njozi? Ha? Twende likinena.
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio, ndio. Usiogope, mimi ni ngao yako na
Mimi ni ngao yako na
mimi ni ngao yako Abraham. Abraham.
thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda
Abrahamu akasema, sasa yeye Bwana basi we Mungu, utanipa nini na mimi naenda zangu?
zangu wala sina mtoto,
Na mimi sina mtoto.
na atakayemiliki nyumba yangu ni huyo Eliezeri.
Utanipea nini na mimi naenda zangu? Ili hali mimi sina mtoto, mimi sijakuwa na mtoto. Mwenye ako ndani ya nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdamasiki. Eliezeri Mdamasiki ndio ako ndani ya nyumba yangu. So,
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
huku nipo uzao, Mungu uje nijalie na uzao.
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Na mtu mwenyewe anapaswa kuzaliwa ndani ya nyumba yangu, yeye ndio anapaswa kuwa mrithi wa nyumba yangu, yeye ndio anapaswa kurithi mali yangu. Aha. Lakini ukumbuke Abrahamu ako na nani? Ako na Eliezeri Mdamasiki, yaani mfanyikazi mwenyewe alikuwa anamfanyianga kazi, anamsaidia Eliezeri Mdamasiki. Tuende.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena,
Nalo neno la Bwana likamjia tena likinena,
huyo hatakurithi,
Eliezeri Mdamasiki hawezi kukurithi, hawezi rithi utajiri wako, hawezi rithi mali yako.
bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye.
Mwenyewe mtu mwenyewe mwanga anarithi ufalme au mali ya mtu ni mwenyewe anatoka ndani ya viuno vyake, ndio mwenyewe anarithi nini? Mali ya mtu. Mwenyewe anatoka ndani ya viuno vya mtu. Au Mungu akamwambia Abraham, basi mwenyewe atarithi mali yako ni yule mwenyewe atatoka ndani ya nini? Ya viuno vyako. Twende.
Akamleta nje akasema, tazama sasa.
Sasa Mungu akamtoa nje, akatoa Abraham akamtoa nje, ye Mungu akamwambia tazama,
Akasema, tazama sasa mbingu,
akasema sasa tazama mbinguni,
kazihesabu nyota
ukazihesabu nyota za mbinguni kama utaweza.
kama ukiweza kuzihesabu.
Ndio, kama utaweza kuzihesabu zile nyota za mbinguni, basi kazihesabu.
Akamwambia ndivyo utakavyokuwa.
Sasa je, Abrahamu alihesabu? Abrahamu alimhesabia Mungu zile nyota? Juu Mungu alimtoa nje akamwambia basi tazama mbinguni, ukianza kuzihesabu nyota za mbinguni wewe zihesabu. Sasa swali ni alizihesabu Abrahamu? Abrahamu alihesabu nyota za mbinguni? Soma.
Akamwambia ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Kama utahesabu nyota za mbinguni ujue ni ngapi, hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Utakuwa na uzao kama nyota za nini? Za mbinguni, kama ukiweza kuzihesabu. Lakini mimi sijui kama alihesabu ama hakuhesabu. Lakini jua uzao wa Ibrahimu ni kama vile nyota za nini? Nyota za mbinguni, kama ukiweza kuzihesabu. Soma.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia hili jambo kwa haki. Sasa mimi niko na swali juu tunasomanga Biblia. Nani mwenye alihesabia mwingine haki?
Mwingine haki? Swali. Rudia tena pale.
Akamwamini Bwana.
Yeye akamwamini. Nani mwenye aliamini Bwana?
Abrahamu,
Abrahamu. Very good. Abrahamu akamwamini Bwana. Soma.
naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Nani sasa mwenye alihesabia mwingine jambo hili kuwa haki? Ni swali. Nani mwenye alihesabia mwingine jambo kuwa haki? Si tunasoma Biblia, tunasomewa, tunasikia. Rudia tena.
Akamwamini Bwana,
Yeye akamwamini Bwana. Ni nani mwenye alimwamini Bwana? Abrahamu. Aha.
naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Naye akamhesabia hili jambo kuwa haki. Sasa nani mwenye alihesabia mwingine jambo kuwa haki?
Mungu Bwana ndio alimhesabia Abrahamu
Bwana alimhesabia Abrahamu kuwa,
jambo hilo ndilo la haki.
Bwana akamhesabia Abrahamu kuwa haki. Uko sure na jibu yako papa?
Ndivyo.
Ndivyo. Sawa. Soma Warumi 10 na Warumi 4:1 yake tuone kama papa kweli anajua Biblia ama ajui, anatudanganya. Juu kanisa yetu ni katika kujua. Kama unatoa jibu, kwenda bayana na hakikisho ya nini ya jibu yako. Warumi
4:1.
4:1 tuende.
Basi tusemeje juu ya Ibrahimu?
Sasa si ndio tumeongelelea, tunauliza Abrahamu. Abrahamu alihesabiwa haki ama yeye Abrahamu ndiye alihesabia Mungu haki? Tuseme aje kwa ajili ya Abrahamu ama Ibrahimu?
Baba yetu kwa jinsi ya mwili.
Baba yenu jua alikuwa kwa jinsi ya mwili. Abrahamu alitembea kwa jinsi ya mwili. Ndio kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, toka katika nyumba yako wewe, utoke katika jamaa yako, utoke katika ndugu zako mpaka ile nchi itakayokuonyesha. Abrahamu akatoka na Loti, akatoka na Sarai mke wake. Kwa sababu ya nini? Abrahamu alikuwa anapenda mwili sana. Abrahamu ni mtu mwenye kutembea katika hali ya nini? Hali ya mwili. So wanasema tuseme nini basi juu ya baba yetu Ibrahimu katika hali ya mwili?
Basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili?
Ndiyo.
Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake,
Kumbe papa umepata jibu. Papa amepata jibu. Tuliuliza nani mwenye alihesabiwa haki hapa? Mungu akamtoa Abrahamu nje akamwambia, basi uzihesabu nyota za mbinguni kama utaweza, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Haya, Abrahamu akamhesabia, wanasema tu Abrahamu akamwamini Bwana na akamhesabia jambo hili kuwa haki.
naye
Sasa nani mwenye alimhesabia? Kumbe Mungu ndiye alihesabia Abrahamu hili jambo kuwa la nini? Kuwa la haki. Yaani Abrahamu alihesabiwa haki. Abrahamu alihesabiwa haki. Sasa haki gani yenye Abrahamu alikuwa nayo? Na Abrahamu alikuwa anatembea katika hali ya mwili. Abrahamu alihesabiwa haki gani na yeye alikuwa anatembea kwa jinsi ya mwili? Soma usikie haki yenye Abrahamu alihesabiwa.
Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake,
Kama Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, kumbe Abrahamu alikuwa na matendo yenye ilimfanya Mungu kumhesabia nini? Kumhesabia haki. Aha.
analo la kujisifia,
Analo la kujisifia. Ibrahimu anajisifianga kwa kuwa Mungu alimhesabia haki kwa matendo yake ya mwili. Soma.
lakini si mbele za Mungu.
Lakini hawezi kujisifu mbele za Mungu juu ya nini? Yeye alitembea katika hali ya mwili, na ukumbuke Mungu wetu ni roho. So hawezi jisifu mbele ya Mungu ati yeye alihesabiwa nini? Haki. Soma.
Maana maandiko yasemaje?
Maandiko yanasemaje?
Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki.
Kumbe kitu yenyewe ilifanya Ibrahimu kuhesabiwa haki ni Kumwamini nani? Kumwamini Mungu. Kama yeye Mungu anakuambia jambo na unaamini, kumbuka Mungu atakuhesabia haki. Kuamini maana yake nini? Walipoamini wa Samaria, Mungu akawatumia nani? Mitume. Nani na nani? Petero na Yohana. Wakati wa Samaria walipomwamini Bwana, walihesabiwa haki. Wakati Abrahamu anamwamini Mungu, juu Mungu alimwambia, tazama nyota za mbinguni, ukiweza kuzihesabu uzao wako utakuwa kama vile zile nyota. Akamwamini Bwana. Kuamini ni kukubali neno la Mungu. Kuamini ni kukubali kufuata njia. Kuamini ni kukubali kufundishwa. Kuamini ni kufuatana na neno la Mungu. Amina.
Amina.
Amina. Ndio vile Abrahamu akamwamini Bwana kwa ajili ya kufuata neno la Mungu, kwa ajili ya kusikia mausia ya Mungu. Pale ndio unapata nini? Haki. Unahesabiwa haki kwa kuamini tu Mungu. Lakini yeye alikuwa bado angali kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Lakini kwa kuamini tu Mungu, wakati unaamini neno la Mungu, wakati unaamini ni kanisa, Mungu anaanza kukuhesabia haki. Kwa sababu huko umetoka katika njia za ulimwengu, umekuja katika njia yake ya kweli. So unakuwa na haki mbele za Mungu. Sasa Mungu anaanza kukuhesabia haki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuamini neno lake, yaani kwa ajili ya kuamini kanisa na kuungana na kanisa. Mungu anaanza kukuhesabia haki. Soma.
Maana maandiko, lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema,
Ndiyo.
bali kuwa ni deni.
Ndiyo.
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki, asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Ndiyo, sawa. Soma kitabu cha Yohane wa kwanza 2:1 yake. Yohane wa kwanza 2 yake kuteremka. 2:1 yake kuteremka.
Kwa Yohana wa kwanza ama Yohana Mtakatifu
Yohana wa kwanza Yohana wa kwanza 2:1 kuteremka.
Yohane 2:1 yake.
Ndiyo.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, kwa sababu mnafanya kazi ya kuzalika, mko ndani ya njia, mnafanya kazi ya kuzalika. So watoto wachanga, nawaandikia hii habari,
Kwamba msitende dhambi.
msije mkatenda dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba.
Msije mkatenda dhambi. Msije mkatenda dhambi, kwa sababu mkitenda dhambi, soma tu.
Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu mwenye haki.
Kama mtu akitenda dhambi, lakini unasikia wanaanza na kukuambia watoto wadogo, msije mkatenda dhambi. Last time ndio nilikuwa nahubiri kuhusu nini? Ubaya. Watu waachane na ubaya, watu waachane na makosa, watu waachane na uovu, wazishike amri za Mungu, watende mapenzi ya Mungu, watu wasianze kumwasi Mungu. So nasema watoto wachanga, yaani watu wenyewe wanafuata njia, wanafuata mafundisho, msije mkatenda dhambi. Kanisa ni kwa ajili ya kuonya watu wasije wafanye nini? Wasije wakatenda dhambi. Tunafundisha watu kusudi mtu aachane na dhambi, kwa sababu dhambi ndio kikwazo kikubwa kati ya mtu na Mungu. Dhambi ndio inaachanisha mtu na Mungu. Msije mkatenda dhambi, achana na dhambi. Soma. Usije ukatenda dhambi. Na waandikie watoto wadogo, anza tu basi mwanzo papa. Na waandikie enyi watoto wadogo, msije mkatenda dhambi.
Watoto wangu wadogo nawaandikieni haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo, msije mkatenda dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama sasa, kama ukishtukia umetenda dhambi, jua unapenda kutenda dhambi, utasema mimi nilishtukia tu nimetenda dhambi. Lakini tunawashauri kwanza, tunaanza na shauri ya kwanza, msije mkatenda dhambi. Lakini jua unapenda dhambi, ndio tunakwambia tena, basi kama utatenda
tunaye mwombezi kwa Baba,
dhambi, tuko na yeye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Yesu Kristo mwenye haki. Mwenye haki.
Mwenye haki, haki yenyewe tumeongelea pale kwa Abrahamu. Yesu Kristo mwenye haki. Haki inapatikana wapi? Kwa kuamini neno la Mungu. Haki inapatikana wapi? Kwa kufuata njia. Haki inapatikana wapi? Ndani ya njia. So tuko na Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni neno. Na neno ndio linakupea haki. So kama utatenda dhambi, jua kama tuko na neno.
Amina Baba.
Ili neno ndio litakufanya nini? Litakutowesha ndani ya ubaya. Tutakufundisha kusudi ndani ya neno unapata rehema, unarehemika, unapata kibali machoni pa Mungu na unapata haki kupitia lile neno, ndio litakuokoa, litakutoa katika ubaya.
Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
So Yesu ndio kipatanisho. Yesu ndio tukaulizanga, tukasoma kwa somo la Lucifer, tukasema kuna mpatanishi. Kazi ya yule mpatanishi ni kupatanisha mtu na Mungu. Tukasema yule mpatanishi ni nani? Ndio Yesu. Yesu ndio anapatanishanga watu. Tukasema Lucifer yeye alikuwa mjumbe tu. Alikuwa anafanya kazi ya ujumbe. Kutoa hii habari, kutoa huku, anapeleka kwa Mungu. Anatoka kwa Mungu, anapeleka panda hii Lucifer. Lakini baada ya kujichafua, Mungu akatuma nani? Akatuma mpatanishi kwa ajili ya kuja kupatanisha waliopotea, waliotengana na Mungu. Tukasema kazi ya yule mpatanishi ni kupatanisha, na mpatanishi mwenyewe ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio pale wanakuambia sasa, yeye Yesu ndio mpatanishi wa nini?
kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Wa dhambi zetu. Wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Na katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishi kwa amri zake.
Na kama hivyo tunajua kama tunaishi kwa yeye, tumemjua yeye na tunaishi katika amri zake. So
Yeye asemaye nimemjua,
sasa wewe kama unasema unamjua Bwana, unamjua Yesu, wenyewe watu wanasemanga mimi namuamini. Je, unaamini Bwana ni mwokozi wa maisha yako? Nimeamini. Basi kuja uokoke. Usikie sasa wenyewe ile kumwamini ama kumtambua Yesu ni kwa njia gani?
yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake,
Yeye mwenyewe anasema amemjua Yesu, amemjua Bwana, amemjua Kristo. Wala
hazishiki amri zake,
kama ushiki amri za Mungu ama amri za Yesu, na huku unasema unamjua Yesu, unafanya nini?
ni mwongo,
Unatudanganya.
wala kweli haimo ndani yake.
Ukipata mtu mwenyewe anasema yeye anamjua Yesu, anamjua Mungu na hazishiki amri za Mungu, wala hatimizi mapenzi ya Mungu, wala hatendi sheria za Mungu, jua yule ni muongo, anatudanganya na kweli haimo ndani mwake. So atazishikaje amri za Mungu na yuko ndani ya njia? Hajaamini mwana, hajaamini neno, atazishikaje amri za Mungu? Kweli haimo ndani mwake. Ukipata tu mtu mwenyewe anasema namjua Yesu, amjui, kwa sababu Yesu ni neno. Na kama utamjua Yesu, utajua kushika amri zake. Na kama utamjua Yesu, hauwezi shika amri zake. Juu hujui zinasema nini. Juu anakuambia tu usiue. Wewe hujui wanasema usiue nini ama usiue kwa jinsi gani. Wanasema usizini. Wewe hujui kama utazini aje ama utazini kwa njia gani. Utamjua Yesu. Yesu ni neno. Na kama utamjua Yesu, utajua kushika amri zake, kwa sababu tutakufundisha ndio utapata kujua kushika amri zake. Tujua wajui zenye zinamaanisha. So ukipata mtu mwenyewe anasema anamjua Yesu na kweli na hatendi mapenzi ya Mungu ama ashiki sheria za Mungu, kweli haimo ndani mwake. Na kweli ndio neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu halimo ndani mwake. Na kama neno la Mungu halimo ndani mwake, neno ni Yesu. Yesu kumbe hamjui. Kama huna neno haumjui Yesu. Sasa kama haumjui Yesu, utajua utakuwa na haki aje? Utahesabiwa haki aje? Dhambi zitaisha aje? Nani mwenye atakupatanisha na Mungu kupitia dhambi zako? Juu mliachanana na Mungu kwa ajili ya maovu yako, mulitengana na Mungu kwa ajili ya ubaya.
So nani mwenye atakupatanisha? Ni Yesu. Yesu mwenyewe ako wapi? Alishapaa mbinguni. So sasa Yesu mwenyewe utamtoa wapi? Ndio tunasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, ndio Yesu. Kuna watatu washuhudiao mbinguni, Mungu Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Kumbe ni Yesu. So kama utakuwa na neno, lile neno ndio sasa litafanya nini? Litarudisha uhusiano wako na Mungu. Amina.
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 Soma. Soma papa.
Neno lake
Lakini yeye mwenyewe anashika neno la Mungu ama neno la Yesu.
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Kama utashika neno la Mungu, upendo wa Mungu kweli umekamilika ndani mwako kweli kweli.
Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Na katika hili sisi tunajua, katika hili neno sisi tunajua tuko ndani ya Mungu, kwa sababu Yesu alikuja akisema, akae ndani mwangu na mimi nikikaa ndani mwake hataona mauti kamwe. Kama utaingia ndani ya Yesu, ukae ndani ya Yesu na Yesu aingie ndani. Sasa mimi sijui sasa mwenyewe atatangulia kukaa ndani ya mwingine, kwa sababu Yesu anasema ukikaa ndani mwangu na mimi nikae ndani mwako. Sasa sijui nani mwenyewe atatangulia kukaa ndani ya mwingine. Ndio tunakuja tunasema kama Yesu anasema ukikaa ndani mwangu na mimi ndani yako, kama utakaa ndani ya neno na lile neno likae ndani mwako, ndio Yesu anamaanisha vile. Yesu ni neno. Kama utakaa ndani ya neno na neno likae ndani mwako, kwa sababu ukikaa ndani ya neno utafundishwa neno la Mungu, na kama unafundishwa neno la Mungu litaingia ndani mwako, litakaa ndani mwako. Ndio kwa sababu unaona mnaweza kaa tu chini hivi, hata pasipokuwa na Biblia mnaanza kusoma vitabu, mnaanza kusoma kitabu fulani, kumbe Yesu ameshakaa ndani mwako. Yaani neno la Mungu lishakaa ndani, kwa sababu wewe ulikaa ndani ya neno. Amina.
Amina.
Amina. Soma.
Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye,
Yeye mwenyewe anasema anakaa ndani ya Yesu kwa sababu Yesu aliagiza mkae na ukikaa ndani mwangu na mimi nikae ndani mwako. So kama utakaa ndani ya Yesu,
vile vile kama
kama utakaa ndani yake,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
kama utakaa ndani ya Yesu, imekupasa na wewe uenende vile vile venye Yesu alienda. Yesu alipigwanga makofi, wanasema hakurudisha kofi hata moja. Yesu alitukanwa, alitusiwa, yeye hakutusi mtu. Yesu alifanyiwa ubaya, yeye hakufanyianga mtu ubaya. Yesu alisulubishwa msalabani, yeye hakuna mwenye alihesabianga ubaya. Yeye Yesu alivumilia yote. So kama wanasema wewe ukikaa ndani ya Yesu uenende vile vile venye Yesu alienda. Yesu alikuwa na upendo, Yesu hakuwa na dhambi, Yesu hakuwa na uovu. Wewe kama unajiita sasa Yesu ni ndani mwako ama wewe ni ndani ya Yesu, inapaswa wewe uachane na uovu kwanza, uachane na ubaya, ukuwe mtakatifu kama vile Yesu alivyokuwa. Usikuwe unarudisha ubaya juu ya ubaya, hapana, lipisha tu mema. Na kwa sababu Yesu akasema mtu akija akikupiga kwa huu upande, mgeuzie na la pili, si ndio? Tuende tu, hatuyuko pale.
Wapenzi, siwaandikia amri mpya,
Atuandikie amri mpya yenyewe tumejitungia.
ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo.
Ile ni amri tu ya zamani yenyewe ulitoka nayo kule kule kwenye ulitoka. Ndio ile amri tu yenyewe iko hapa, lakini kwa kuwa kule hauko unaielewa. So ukikuja hapa ndio tunakuelewesha sasa vile ile amri ilikuwa inasema.
Na hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia.
Ile amri tu inapatikana ndani ya neno la Mungu, ni lile neno lenyewe mlisikia kule, lakini kule waliohubiri vibaya, ndio huku sasa tunakuja kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kurekebisha na kuonyesha sasa kweli ya Mungu na maana yake. Ndio sababu Yesu akasema, sijakuja kutegua torati, bali torati nimekuja kuitilia mkazo, kuikamilisha. So
Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na ndani yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa.
ndio giza litapita na nuru ya kweli itafanya nini? Imekwisha kung'aa. Soma Warumi 6:1. Juu hapo tumesema basi nani mwenye alihesabiwa Haki ni Abrahamu. Alihesabiwa haki kwa kufanya nini? Kuamini Mungu. Kama unaamini Mungu, ndio Mungu anaanza kukuhesabia haki. Haki inapatikana wapi? Neno, ndani ya neno la Mungu. Kama unapata haki, usije ukaanza kutenda ubaya, usije ukaanza kutenda dhambi. Hapo kwa Yohana, achaneni na dhambi, acha uovu, kwa sababu Mungu ashaanza kukuhesabia haki. Mungu atakuhesabia haki kama unaamini neno. Sasa jua anajua hili neno ndio litakutowesha ndani ya ubaya, litakuachanisha na ubaya. Juu tumesema mpatanishi ni Yesu na Yesu ni neno. Kumbe ukiamini neno, ufundishwe, ndio utaachana na ubaya. Ile mafundisho ndio itakuambatanisha sasa na Mungu. Amina.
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 Haya, wakasema kama basi ukitenda dhambi, jua basi kunaye muombezi ambaye ni Yesu Kristo wa kweli, si ndio?
Ndio.
Amina.
Yeah, wewe unataka tu utende dhambi. Ndio nikasema ya kama tulianza na kukataza usitende dhambi, lakini jua wewe unapenda kutenda dhambi. Haya, basi tunaye muombezi mwenye atakuombea rehema. Muombezi ni nani? Ni neno tu. Wakati utafuata neno ndio litakupea ile tu neema ya kukubalika machoni pa Mungu. Juu Mungu anajua ukifuata neno utaachana na ubaya tu. Soma Warumi 6:1.
Nasoma kitabu ni cha Warumi 6:1 yake inasema, tusemeje nini basi?
Ndiyo. Nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Ndio wanauliza, juu wewe unapenda kutenda tu dhambi. Tumesema hapo, tumeweza kusema basi watoto wadogo tunawasihi msitende dhambi. Na kwa kuwa wewe unatamani dhambi sana, dhambi ni tamu kwako, hautaki kuacha dhambi. Basi tunaye muombezi mwenye atakuombea rehema kusudi akupatanishe tena na Mungu. Lakini tunakuja tena tunauliza tuseme nini basi? Tudumu tu katika dhambi ili ile neema yenye Abrahamu alikuwa nayo ya haki, ya kuhesabiwa haki, ili zidi kuwa nyingi. Sisi tunahesabiwanga tu tunaokolewa kwa neema. Sisi wote ni watenda dhambi. Wewe nani mwenyewe alikwambia kila mtu ni mtenda dhambi? Wewe mwenyewe unasema kila mtu ni mtenda dhambi. Wewe ndio mtenda dhambi. Juzi tunahesabiwa haki kupitia neno la Mungu. Tunaachana na ubaya, tunaachana na dhambi kusudi tukue watakatifu. Lakini unapata mtu anasema sisi ni watenda dhambi, tunaokolewa tu kwa neema. Basi wanakuuliza pale kwa Warumi, tuseme nini basi? Tudumu tu katika dhambi, tuendelee tu kutenda dhambi ndio tuokolewe kwa neema, ili neema izidi tu kwa tutaokolewa tu kwa neema. Ukitenda dhambi tutaokolewa tu kwa neema. Hapana. So
Nitarudia Warumi 6:1.
ndio
Tuseme nini basi?
tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Sasa tutadumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha.
Hapana, tunakataa wenyewe, tumekataa hapo kwa Yohana. Tukasema watoto wadogo tunawasihi muachane na dhambi, msitende dhambi. Amina.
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 Usitende dhambi, lakini tukuje tukakufariji kidogo juu wewe unapenda dhambi sana. Ama unaweza pata mtu mwingine basi yeye anapenda kutenda mapenzi ya Mungu, lakini ako na weakness, ako na udhaifu yenyewe inamuingizanga wapi? Ndani ya dhambi. So chenye kitakutoa ndani ya ile dhambi ama ndani ya ile hali ni neno la Mungu tu. Juu tutakufundisha neno la Mungu, anasema usifanye hivi, neno la Mungu linaagiza hivi, ukifanya hivi kutakuwa hivi. Hatutakuhubiria tu hapa habari za toa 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 toa. Wewe ujuange neno la Mungu linamaanisha nini, linasema nini? Wewe na ubaya wako tu ungali unatenda dhambi. Huku kwa makanisa sisi wako wanatenda tu uovu. Sunday tu ndio wanaokokanga kama vile saa hii, lakini wakisha maliza tu ile mkusanyiko, unapata watu wameshajiingiza ndani ya ubaya. Juu ya nini? Hawana neno, hawajui neno. Lakini sisi tunakufundisha kwa hili neno ndio litakupatanisha na Mungu. Kwa ile ubaya yenyewe imekataa kutoka ndani mwako, wewe unajisikianga kuache kale ka ubaya, lakini unapata kale ka ubaya kana kushika tu, bado unakatendanga tu. Ama unaweza kaacha kwa mwezi mmoja, baada ya mwezi mwingine ushairudilia. Sasa ni nani mwenye atakuachisha ile ubaya? Ni neno peke yake. Juu ukianza kupokea mafundisho haya au neno hili liko na nguvu, juu ni neno roho, ataanza kutowesha ile ubaya tu polepole, utajikuta na wewe umekuwa nani? Mtakatifu. Amen.
Amina.
So
Hasha.
hapana, tunasema hasa. Je, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema zilikuwa nyingi?
Hasha.
Hasa, hasha.
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Sasa kama sisi tuliifia dhambi, tulikufa kwa ajili ya dhambi, tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Sasa wewe ujiulize sasa, ulibatizwa? Wewe umebatizwa? Na kama ulibatizwa, ulibatizwa ubatizo gani? Ulibatizwa katika Kristo Yesu. Soma pale.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu.
Juu kuna kubatizwa katika Yesu Kristo na kuna kubatizwa katika Kristo Yesu. So wewe ulibatizwa katika nani? Wenyewe tulisema hapo kuna Abrahamu, Abrahamu na Abrahamu. Vile vile kuna Yesu Kristo na Kristo Yesu. Mambo makubwa. So wewe ulibatizwa wapi? Katika Yesu Kristo ama Kristo Yesu? Ndio utakuwa umekufa na dhambi. Sasa watu waanze kujiuliza, je, mimi kweli nilibatizwa katika Kristo Yesu ama Yesu Kristo? Lakini mimi na wazee ulibatizwa tu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini sasa habari ya kukuja kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ama Kristo Yesu ndio unalisikia tena mara ya kwanza, unashangaa tena, kwanza kuna kubatizwa katika jina la Kristo Yesu na katika Yesu Kristo. Mtu unapaswa kubatizwa kwa hizo ubatizo zote. Ubatizo kwa Yesu Kristo, ubatizo kwa Kristo Yesu. Sasa inategemea. Sasa chenye kinasema, chenye kinamaliza dhambi, unakuja unakuwa mtakatifu, unaanza kuonekana kama vile malaika mbele ya Mungu. Ni wakati unabatizwa katika Kristo Yesu. Ndio Mungu atakuhesabia hauna dhambi hata moja. Unakuwa mtakatifu. Amina.
Amina.
Ndio kwa sababu juu watu hawajui Mungu kabisa. Totally sisi tunasemanga na tuko na mahakikisho ya kusema kama hawamjui Mungu. Dunia yote mzima haimjui Mungu, iko ndani ya giza. Ndio kwa sababu Mungu akatazama akasema giza lilikuwa juu ya uso wa kilindi cha nini? Cha maji kwa dunia yote mzima.
Jamani.
Mungu akasema hapana, akatenga giza na nuru. So dunia yote mzima iko ndani ya giza. Hawajui neno la Mungu. Hawajui kama kuna Kristo Yesu na Yesu Kristo. Hawajui kama unaweza kubatizwa kwa Kristo Yesu ama Yesu Kristo. So chenye kinafanya uhesabiwe haki ni wakati unabatizwa kwa Kristo Yesu. So
Tungali pale 6:1 Warumi.
ndio.
5 yake inalia. Samahani 4.
Soma baba.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Sasa kama mlikuwa ulikufa na Yesu Kristo ama ulikufa na Kristo Yesu? Nani mwenye alifia msalabani? Nani mwenye alikufa na nani mwenye alikufia msalabani? Ni Yesu Kristo ama Kristo Yesu? Wewe tufanye ile utafiti. So kama ulikufa na nani? Na Kristo Yesu,
Basi tulizikwa pamoja naye.
mlizikwa pamoja naye. Sasa wewe ulizikwa lini? Yesu alizikwanga. Ndio kwa sababu unaona, ndio kwa sababu tunasema dunia yote iko ndani ya upotovu. Hawajui chenye wanafanya. Wanazika Yesu, sijui inakuwa baada ya mwaka, kila mwaka, si ndio?
Kila mwaka ndio wanazika Yesu.
Ha? Si ndio ile Yesu. Kufo ile Easter ni ndio sijui ndio kufufuka ama si. Lakini si wanazikanga Yesu kila mwaka. Sasa Yesu wanauanga tu Yesu kila mara, kila mwaka wanaua Yesu. Yesu anazaliwa kila mwaka, kwa hiyo hiyo mwaka anakufa. Yesu hata afikisha hata mwaka miaka miwili. Hawezi hata Yesu afikisha hata miaka miwili. Wanamuua tu na mwaka mmoja. Hata atakuwa ameokoa watu. Yesu alikufa akiwa na miaka ngapi papa?
33.
Ndio. Si waache Yesu. Kama Yesu anasema Christmas, kama Christmas inafika Yesu anazalika, tu anasema Yesu anazalika ndani mwetu. Inafaa wapashe kuacha mpaka miaka 30. Ndio Yesu akufe sasa, Easter ifanyike. Amina.
Amina.
Lakini wao juu wanafanya sarakasi, wao wanazaa Yesu ile ile mwaka Yesu hata miezi inaendana miezi kweli.
Hapana, ni miezi mbili. Juni, Disemba, alafu Januari, Februari, huwa wanamzika Machi.
Asha.
Mwezi wa tatu. Mwezi wa nne ama wa tatu.
Ha? Mwezi gani wanazikanga Yesu?
Lakini kwangu naweza sema kufa na kufufuka kwa Yesu huwa
Ha? Ha?
Ukumbusho.
Hawafanyangi juu ati amefufuka.
Sasa mimi nawaelewa, lakini wao wakihubiri wanasemanga hivi, tunaamini Yesu amezalika ndani mwetu. Si ndio amezalika ile saa sasa?
Kujikumbusha.
Sasa ni wapi basi walisema tukumbukange kuzaliwa kwa Yesu?
Kukumbuka kwa yeye, kwa kukufa kwa
Sawa, wapi wenyewe walisema basi waumini wote mtakuwa mnakumbuka kuzaliwa kwa Yesu ndani ya Biblia?
Alisema, Yesu alisema ile ya the last supper, fanyeni hivi mkuwe mkini. After ameshasulubishwa, alirudi kwa wanafunzi wake, kisha akasema mfanye the last supper ilikuwa kwa njia ya ukumbusho. Sasa ndio hiyo huwa wanafanya.
Sasa Yesu yeye, hiyo ilikuwa the last supper. Aliwaambia mfanye, alifanya nini ile wakati ile usiku alifanya nini? Ile yenyewe alifanya ndio yenyewe alisema waishi kuifanya kwa kumkumbuka yeye. Lakini hakusema wafanye Krismasi, washerehekee Krismasi kwa ajili ya kumkumbuka kuzaliwa kwake, hapana. Na hakusema pale pale kwa last supper, hakusema kama ati mfanye hivi kwa kukumbuka kuzaliwa kwangu, hapana. Alisema mtakuwa mnafanya hivi kwa ajili ya kunikumbuka mimi.
Mtakuwa mnafanya hivi nini?
Ndio ile inauliza walifanya, yeye alifanya nini akiwaonyesha? Aliwaonyesha mtakuwa mnafanya hivi. Huko wanafanyanga. Ile yenye Yesu alifanya ile last supper wanafanyanga. Ama wao wanasherekeanga tu Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Pale Yesu hakusema mimi nimeza, ama alisema basi mkuje tusherekee kuzaliwa kwangu. Pale hakusema, ilikuwa ni last supper kwake.
Ilikuwa kukumbuka kumega mwili na nini na kunywa
Kumega mkate wa
Si ndio vile? Akasema huu ndio mwili wangu. Ukila mwili wangu hutaona njaa, bali utakuwa na uzima wa milele. Ukinywa hii ndio damu yangu. Basi mfanyenge hivi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kunikumbuka. Ndio ilikuwa meza ya Bwana, last supper. Ndio kwa Kiswahili inaitwa meza ya Bwana. Ndio last supper. Ndio alisema mfanyange hivi. So kule wafanyange hivyo, wao wanakumbuka tu kuzaliwa kwa Yesu. Na kuzaliwa kwa Yesu wanakuambia kulikuwa hivi. Mariamu akaenda kule kwa zizi ya ng'ombe akazaliwanga kule. Sasa ukifuatilia Yesu yeye si alizaliwa wapi? Kwenye yeye alifanyanga happy birthday yake? Ni wapi kwenye mama ya Yesu Mariamu alisemanga leo ndio siku ya kuzaliwa kwa mwana wangu, leo ndio happy birthday ya mtoto wangu tuifanye? Wapi? Ndio sasa wanadamu wakuje wao waanze kuifanya. Kama yeye mwenyewe hakusherehekea happy birthday yake, wewe unaisherehekea kwa nini? Na aliagizanga nani asherehekea happy birthday yake kama yeye mwenyewe hakuwa anaacha na kusherehekea? Alisema wakumbuke kwa ajili ya kumega mkate kila siku. Wanamkumbuka wakati anamega mkate wanamkumbuka Yesu. Wakati wanakunywa ile kikombe ya wine wanamkumbuka Yesu. Amen.
Amina.
Aha.
Huwa unaona amekata mkate, hiyo sijui ama ni soda anakunywa, anakuja anasema ni ukumbusho wa Yesu, so wanafanya. Lakini kwa kuzaliwa kwa Yesu nimeelewa hapo kuna shida kidogo.
Ndio. Alafu tena pale pale kwa kumega mkate kuko na shida. Kwa sababu ile mkate wao walitoa wapi? Na ile wine wao wanatoanga wapi?
Wananunua,
Wananunua.
but mimi kanisa mingi hata si wenye wananunuanga, wananunua ile soda ya Fanta, wanaweka huko kijiko na kamkate. Niliwahi fanya, unakata tu pieces kidogo kidogo ama kakeki unakata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni ukumbusho ya Yesu na inakuwa
Ndio inakuwa ile mkate ndio inakuwa mwili wa Yesu.
alafu hiyo kama wewe unajua kuna kitu umefanya mbaya ama kuna dhambi ambayo hufai kukula, unaachana nayo. But mimi niliwahi fanya nione nini inafanyika hiyo.
Sasa kumaanisha ile kitu ni wrong, haina nguvu wala haifai. Sasa Kuna siku yenyewe nitakufundisha habari ya mwili wa Yesu, ile mkate ilitoka wapi, ile mkate ndio nini, alafu ile wine ndio nini, ndio kusudi uone kama wao wanafanyanga mambo hiyo. Haiwezi kufanya kitu ile tu ni kama hii utoto, hii game ya watoto yenyewe wanachezanga pale cha baba na cha mama, si unaijua? Sijui mimi napika. Ndio vile sarakasi zenyewe zinafanyikanga huko kwa makanisa. Ndio kwa sababu wanasikia wanaitwa watoto wachanga, watoto wapumbavu. Wenyewe hawajui chenye, hawajui maana ya maandiko. Wao mtu mzima, unapata mtu mzima na akili yake amesoma na masomo mengi, anaenda kununua mkate hapa kwa duka. Hajui ile mkate hata ilikanyagwa na miguu ikitengenezwa, ikigandwa, ndio ikapikwa. Wanakatakata ati wanakupea hii ndio mwili wa Yesu, na wao unakubali hiyo ndio mwili wa Yesu.
Lakini kwa kanisa ya Catholic huwa wanafanya sakramenti.
Sakramenti. Sawa, nitakuelewesha. Nitakuelewesha tu. Wao wanafanya vitu, kila kitu wanakifanya kwa mifano. Hakuna reality pale, ni mifano. So mfano itakupea nini? Sisi tunataka reality, originality ya kitu. Yeye Yesu, shetani alimwambianga Yesu, geuza hii jiwe iwe mkate. Geuza hii jiwe ifanye nini? Ikuwe mkate. Ile mkate tutakuonyesha ni nini ndani ya Biblia tu. Ndio uone ile mkate yenyewe Yesu aliambia wa mitume, muishi kuimega, muishi kuimega kwa ajili ya ukumbusho wangu. Na ile wine muishi kuikunywa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ukumbusho wangu. Soma, malizia pale kitabu kwanza.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake,
Kama mlivyounganika na Yesu kwa mfano wa mauti yake,
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake yeye Yesu.
Kijua neno hili ya kuwa mtu wetu wa kale
Mkijua ile neno, utu wetu wa kale,
ulisulubishwa pamoja naye,
utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Yesu,
ili mwili wa dhambi ubatilike,
ili huu mwili wa dhambi ubadilike. Juu tulisema kama kumbe unaweza kuwa na shida na upungufu wenyewe inakutumanga unasikia tu umetenda dhambi, lakini kumbuka kama ulikufa na Yesu Kristo, ile mwili ya dhambi ilikufa pamoja na mauti.
tusitumikie dhambi tena.
Hatuwezi tupitia dhambi tena, hatuwezi kuwa chini ya sheria ya dhambi. Aha.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbele na
Sasa kumbe hapa Abrahamu wakati alihesabiwa haki alikufa, kwa kuwa yeye
kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
si ndio, si papa tukuue ndio uhesabiwe haki eh? Juu mtu mwenye amekufa anahesabiwa haki, sio? Ama mimi ndio nasema, si usome papa, soma tu. Kama ungali hai hauwezi hesabiwa dhambi, hauwezi hesabiwa haki. Samahani, mtu mwenye anahesabiwa haki ni mtu mwenye amekufa. Soma.
Kwa kuwa yeye aliyekufa
Unasikia kwa mimi si ndio mwenye nasema, ni Biblia. Kwa kuwa mwenye amekufa, kama ukikufa utahesabiwa haki mbali na dhambi, kwa sababu ukikufa hakuna siku yenyewe utatendanga dhambi tena.
amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Amina.
Amina.
Sasa ukikufa utatendaje dhambi? Eh? Kumbe ni vizuri mtu kufanya nini?
Kufa.
Kukufa. Wewe ukuje tu hapa, papa, mimi nataka kuachana na dhambi. Mimi nakuua, nakushika tu na kunyonga kusudi ukufe. Dhambi isikutawale, si ndio?
Wanafanya hivyo, watu hufanya hivyo, Al-Shabaab. Hivyo ndio huwa wanaamini wakiua mtu na wao wako pia hapo hawana dhambi na wataenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Wanakuwa sawa. Ndio kwa sababu uliona kulitokea mambo fulani, hadi sijui ufunge mpaka ukufe, utamwona nani?
Mungu.
Ndio ile maandiko. Ndio kwa sababu kwanza soma ile kitabu wa Korintho wa kwanza 3:6. Usikie kitu yenyewe inaua watu.
Sawa, wanasoma Biblia, watakusomea Biblia, ukikaa chini watakukoroga akili kabisa, hata wewe unaweza jiua tu hiyo hiyo saa. Sasa enyewe kweli ni vizuri mtu kukufa kusudi amuone Mungu. Jua hawaleti ile kitabu yenyewe wameandika, wanakusomea Biblia. Venyewe nimekusomea hapa, mtu akifa, kama utakufa utahesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini kumbuka kuna kukufa, kukufa. Kukufa lazima ujue maana yake, mtu anakufa aje. Juu tulisema hii mambo ya duniani hatuiwezi ichukua tukaiweka ndani ya Biblia. Mambo ya dunia tunaichukua tunaiweka kwa book of histories. Amena.
Amina.
Ile mambo ya dunia tunaiweka kwa makumbusho ya historia, tunaiweka kwa mahistoria. Lakini neno la Mungu ni neno lenyewe linaishi milele na ni neno lenyewe liko linaishi, liko hai. Soma.
3:9 wa Korintho wa kwanza.
Soma.
Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu unaozidi.
Unasoma wapi?
Umesema 3:9.
6. Umesema 3:6.
3:6 wa Korintho wa kwanza, wa pili, samahani.
Ndio, ndio. Hiyo ni wapi?
Ni wa pili.
Soma.
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa hudumu wa agano jipya.
Kuna agano jipya, agano jipya. Ndio hii tunakufundishanga. Neno kama lilikuwa linasema hivi, ndio Yesu alikuwa anawaambia, kama walisema kwa Torati, mtu mwenyewe amepatikana kuzini, apigwe mawe na kufa. Kwa agano jipya Yesu anasema, wewe ukiwa hujai tenda dhambi, kwa kwanza kumpiga mawe. Sawa, soma sasa.
Nitarudia 3:6 wa Korintho wa pili.
Twende.
Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa hudumu wa agano jipya.
Yeye nani? Mungu ndiye alitutoshelesha kuwa sisi wahudumu wa agano jipya, hatutumikie wa agano la kale, yaani andiko.
Si wa andiko.
Sasa wao wanafuata andiko. Kama andiko linasema ukikufa utahesabiwa haki, wanaifuata vile vile venye andiko limeandikwa pale.
Naye ndiye aliyetutosheleza kwa hudumu wa agano jipya, si wa andiko,
Ndio, sio andiko venye andiko linasema hivi, hapana, kwa sababu
bali wa Roho.
bali wa roho, yaani tafsiri ya andiko.
Kwa maana andiko linaua,
Kwa maana unasikia andiko linaua,
bali Roho huisha.
andiko linaua, bali roho anauisha. Ndio kwa sababu unaona wanafuata sasa andiko venye limeandikwa, ndio kwa sababu unaona linawaua. Wanasema oh, ukikufa utamuona Mungu. Oh, venye umesema ni sababu wanapigana, wanasema ukikufia pale hawatahesabiwa dhambi, sijui atakuwa na haki. Wanafuata andiko, lakini Biblia inakuambia ukifuata andiko litafanya nini?
Itakuwa.
Andiko linaua. Sasa kama Yesu alisema hii Biblia ndio kitabu cha uzima, kitabu yenyewe inapewa watu uzima. So andiko linaua aje basi? Na ni neno la Mungu, lakini wanakuambia andiko linaua. Kumbe ukifuata neno la Mungu katika andiko, venye andiko tule, andiko linasema, maandiko ya Mungu yanasema, nafaa wakuambie Roho wa Mungu anasema kupitia andiko. Sasa tunatafuta ile roho ya Mungu ndani ya andiko, maana ile andiko. Ndio kwa sababu Yesu, shetani alikuwa anatumia maandiko. Imeandikwa, jitupe chini. Imeandikwa, imeandikwa. Amena.
Amina.
Amina. Mwenye kuwa na swali kuhusu haki na dhambi. Juu utahesabiwa haki kama unaachana na dhambi na uovu. Na kwa kuachana na dhambi na uovu ni sharti tufanye nini? Ukufe. Ukufe. Ndio kwa sababu unasema pale tulikufa pamoja na Kristo Yesu. Kwa njia ya mauti yake sisi tulikufa pamoja na Kristo Yesu. Kumbe kuhesabiwa haki na kuacha dhambi ni sharti ufanye nini? Ukufe.
Niko na swali. Katika kanisa yenye nilikuwa naenda hapo awali,
Ndio.
walikuwa wanasema wanaamini kuwa hawana dhambi, hawana dhambi.
Ndio. Ndio.
Hata unamuuliza aje, hata ukipea mtu umuue hujafanya dhambi.
Hiyo dhambi ishalipwa kitambo na venye Yesu alikufa kwa msalaba.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu yoyote enye unaweza fanya, lakini hata kama ni mbaya, Mungu ashailipa, Yesu ashailipa kwa msalaba.
Kwa msalaba.
Sasa ninashindwa je, hata wewe venye uko huko hivyo unauliza wewe ni mwenye dhambi, lazima useme hapana, sina dhambi, ndio ukuwe mshirika wao. Kama sio hivyo hamtasikizana na wao. Na imetoka kutoka kwa the founder member of Korea, yeye ndiye anakuja anawahubiria, wanashika hiyo kitu kwa akili ati wao si wenye dhambi.
Wanaamini. Ndio.
Yesu ashakufa na akamaliza dhambi zetu zote, hakuna mtu mwenye ako na dhambi. Je, ni kweli? Na watakutolea maandiko kabisa, usome karibu uelewe.
Sasa kidogo. Soma waraka wa Yohane wa kwanza 1 kuanzia 5.
Waraka wa Yohana.
First John chapter 1 verse 5. First John. Waraka wa kwanza wa Yohana, First John chapter 5, chapter 1 verse 5. Soma. Usikie.
Waraka wa kwanza wa Yohane
No, wale unaona unasema ni wapinga Kristo, wenyewe wanapinga maandiko, wanapinga neno la Mungu. So,
5:1 1:5.
ndio.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake
Sisi tulio hii habari yenyewe tuko tunakuambia, tuliisikia kwake yeye Yesu Kristo akiisema.
na kuihubiri kwenu,
Na sisi tunaihubiri kwenu
ya kwamba Mungu ni nuru,
ya kwamba Mungu ni nuru.
wala giza lolote hamna ndani yake.
Mungu ni nuru wala giza lolote. Ndio sababu tulikufundisha, ndio sababu tukasema hii habari tuliisikia kwake Yesu Kristo na tukaihubiri kwenu. Last time ukikuja hapa tulikufundisha kama kusema Mungu ni nini? Mungu ni jua. Tulisema Mungu ni jua, si ndio?
Ndio.
Na ile jua ndio nuru. Sasa usikie pale. Na kama kuna nuru ama Mungu ni jua, giza haliwezi kuwa pale. So,
Tukisema kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli.
ndio. Tunasema uongo. Wala hatuifanyi iliyo kweli.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru,
Tukienenda katika nuru kama vile yeye alivyo katika nuru, na tushirikiane sisi kwa sisi na damu yake yeye Yesu Kristo.
twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ndio. Ndio.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Sasa unasikia kwanza wakati wao wanasema hawana dhambi, wao hawana ubaya. Wanakudanganya, wanafanya Mungu kuwa muongo.
Soma.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kama hatuna dhambi, si tukianza tuseme sisi hatuna dhambi, venye unasema walisema wao hawananga dhambi, hata ukifanya hivi sio dhambi.
twajidanganya wenyewe,
Sisi wao wenyewe ndio wanajidanganya,
wala kweli haimo mwetu.
wala kweli haimo ndani mwao. Endelea.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu
Sasa unasikia kama wanasema kama ulitenda dhambi, venye tulisema hapa kuna mpatanishi, wanasema kama ulitenda dhambi au ukiziungama dhambi zako, hakika yeye ni mwaminifu, atafanya nini?
na wa haki hata atuondolee dhambi zetu
Na wa haki yenyewe, haki alihesabianga Abrahamu, atatuondolea dhambi zetu na tutahesabia kuwa haki.
na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi,
Tukisema kama hatukutenda dhambi, wenyewe wao wanasema ati hawatendangi dhambi, tunamfanya Mungu kuwa muongo.
twamfanya yeye kuwa mwongo.
Sasa wao wameishi kufanya tu Mungu kuwa muongo, ingawa Mungu yeye si muongo. Mungu ni wa kweli, Mungu ni kweli. Lakini kama wao wanasema ati hawatendangi dhambi, hawafanyangi uovu, hawakutendanga dhambi, wanamfanya Mungu kuwa muongo, wanamuita Mungu muongo, na adhabu yao iko mbele yao daima milele, wataipatanga tu, kwa sababu yeye Mungu ni wa haki. Mungu anasema hapendi uongo, hapendi uchafu, hapendi dhambi. Anaita watu, kujeni mtubu. Mimi Mungu ni wa rehema, nitawarehemu hata ukiwa na dhambi nyekundu ya namna gani, nitaisafisha na kuwa ikuwe uwe mweupe kama nini, theluji, kama pamba. Andiko linaua. So watu kusomea pale wenyewe wanasema ati hawawezi, wao hawahesabiwi dhambi, hakuna dhambi, hawatendangi dhambi. So ili andiko wataliweka wapi basi? Ili andiko wewe ukiwasomea wataliweka wapi?
Nitakupea kitabu cha Warumi.
Aha.
Acha nione hapo
Ndio, soma tu.
mahali ambapo pameandikwa
Kumeandikwa
"We have all sinned in the eyes of the Lord,
Warumi ngapi?
then because the ignorance." Nimesahau kidogo, ni kitabu cha Roma. Acha niangalie ni chapter gani. Ndio hata mimi hiyo ndio walinifungulia wakaniambia.
Nitafute tu.